Ni kwamba tuelekee sasa katika chuo kikuu cha Kenyatta ambapo kifaa kinachowasaidia watu wenye ugumu wa kupumua maarufu ventilator kimezinduliwa chuoni humo hii leo. Kifaa hicho kilibuniwa na wanafunzi 16 wanaosomea taaluma mbalimbali, kinadhamiriwa kusaidia katika vita dhidi ya virusi vya korona. Brian Otieno anaripoti kuhusu uvumbuzi huo katika mkusanyiko wa taarifa za nchini.
Uvumbuzi wa vijana hao 16 chuoni Kenyatta ni ndoto nzuri ambayo huenda ikapata usajili katika historia ya kulikabili jinamizi la virusi vya korona. Matumizi ya kifaa chenyewe bado yanasubiri idhini kutoka kwa Wizara ya Afya. Kwa sasa chuo kikuu cha Kenyatta kina uwezo wa kuunda jumla ya vifaa 50 vya ventilator kwa wiki moja, kimoja kikigharimu shilingi 500,000.
The doctors in the room today have confirmed that this ventilator can work, and they have no hesitation in recommending it and deploying it in hospitals once all the certification is in place.
Kwingineko, maski za kima cha shilingi 500,000 zilinaswa katika eneo la Namanga kwenye msako uliofanywa kukomesha biashara haramu ya kuagiza vifaa ghushi. Kwa mujibu wa afisa wa mamlaka ya kusaka na kutambua bidhaa ghushi, Abdullahi Abdi Hussein aliongoza operesheni hiyo. Bidhaa hizo zinaaminika kusafirishwa kutoka taifa la Tanzania.
We managed to identify and see suspected counterfeit face mask branded 3M. Having checked the goods, they are of poor qualities.
Operesheni hiyo imefanywa kwa ushirikiano na asasi zote husika mipakani Namanga, wakiwemo maafisa wa polisi. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku hapo jana alifungua soko la mifugo la Emali na kudokeza kwamba shughuli za kawaida katika vichinjio ya maeneo ya Kitengela, Isinya na Kajiado zitarejea kama kawaida. Masoko hayo ni pamoja na Bisil, Kimana, Emali, Sultan Hamud, Shompole na Kiserian ambayo kwa takriban mwezi moja huandikisha faida ya kima cha shilingi milioni 240 kwa uuzaji wa ng'ombe na uuzaji wa mbuzi ukileta faida ya takriban shilingi milioni 40 kila mwezi. Huko Garissa, mfanyabiashara mmoja wa miraa katika eneo la Sangailu anauguza majeraha kwa kile kinachodaiwa kipigo alichopokea kutoka kwa OCS Peter Muridhi Ndirangu.
Sasa makimbia, mimi nakaa pale, amenipiga kofi ndio macho yangu anafura. Aja niangalisha.
Na kufungwa kwa soko la uuzaji samaki wa taifa la Uchina kumewaacha hoi wavuvi huko Malindi ambao sasa zana zao za kazi wameziegesha tu. Mbali na hilo, wavuvi pia wanakumbana na changamoto ya amri ya kusalia majumbani usiku na hivyo kuwanyima mapato 100% wakati huu mgumu wa kupambana na ueneaji wa COVID-19. Brian Otieno, KTN News.